Anko,
Niambie.
hivi kupatana kukosa bora nini?
Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwenzo nimepata zero. Ah, ndio umeendana fungo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Nikienda nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Na uona ni uangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo ni utazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Mkude. Mkude.
Wapiga simu usiku bwana, shalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100.
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi. Wewe chumba chako kiko kwa nje. Luka ukuta, wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kweli zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba, lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli.
Aha.
Ah, sio wewe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo naomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we, sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya.
Aha.
Fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
Wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Nani?
Niambie.
Furu. We. Una namba ya Diamond hapo?
Wewe namba za Diamond za nini?
Kuna video yake moja kashuti yule ameshuti na Simba.
Aha.
Sasa nataka niongee naye, nitalipata wapi na mimi toi kama lile nishuti nitoe video kaya kwake.
Acha ujinga wewe, lile sio toi, yule simba wa ukweli ukweli.
Simba wako kweli kweli? We, Simba huyu anayeweza kula mtu.
Simba huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa yeye kaweza kushuti naye vipi?
Sasa wamempa nyama tu kala kashiba, wameshuti naye.
Eti sawa kabisa. Kwa hiyo hata mimi unamaanisha anaweza kushuti naye?
Mbona shuti naye tu Mkude.
Mfano nyama kama kilo ngapi?
Unakadiria tu kama kilo 5 hivi.
Ya umempa kilo 5. Siku hiyo yeye anataka kula nyama kilo 10. Afu ndio upo ndani na kikamera chenu mle. Nini kinachofuata hapo?
Ushaanza basi fikra zako mbovu.
Fikira mbovu. Acha mimi nitashuti na paka huku. Kuna mipaka nyumbani huku nitashuti naye.
Lazima kuendesha leseni mpaka uwe na gari. Kuna lazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni.
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna lazima wa leseni.
Kwa sheria za nchi
Yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani ni nini?
leseni
Ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yaani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto.
Sasa magari ya Waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndo aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani eh? Jomba.
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe. Anko, eti furufuru kabisa, mimi na miaka mingapi mimi?
Niambie. Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Halo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious Bwakila.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo tasahau. Baba. Baba we.
Baba, na mimi na baba yangu Bwakila. Unajua unanichosha baba baba kila siku.
Kukuchosha nini? Umeona tarehe zinakaribia unaanza kuchoka. Ulisemaje kuhusu Christmas?
Christmas? Christmas yani kivipi? Unataka kunivuruga sasa?
Kuvuruga nini? Na ulisema Christmas ya mwaka huu tunaenda kulia Sauzi.
Hivi we kichwa chako Bwakila kinafanya kazi kweli au kuna mdudu yuko kichwani anazunguka zunguka?
Lakini si ulisema mwenyewe tunaenda Sauzi bana, twende bana.
Kwani we Sauzi unavyopachukulia kama unatoka Matombo unaenda Kionda kwa Mkomola eti?
Tatizo mimi sikusema, wewe ndio uliosema. Sasa twende.
Kusema ndio kwenda naye kicha kaa shorwe.
Sawa, mimi shorwe, wewe si baba shorwe. Tunaenda lini Sauzi baba shorwe?
Pumbavu.
91.3 EFM Mwanza.
Bwakila.
Jomba.
Hivi kwa nini watu wakienda jeshini huwa lazima wanyolewe vipara?
Jeshini watu kunyoa vipara?
Kwa nini?
Hapo nafikiri labda wanataka wachunguzie utosi.
Utosi wanachunguza vipi?
Yaani si utosi, kuna watu wengine utosi unacheza cheza, kwa hiyo wanajua kabisa huyo kichwani hamna kitu.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo.
Mkude.
Vipi?
Sasa
sikia wewe, sikia. Mimi mpango ule achana nao, nataka dili tufungue kampuni, tufanye madili ya kisheria sheria.
Kwa wewe una wazo la kampuni.
Ni taasisi ambayo tunaweza tukana ni madili.
Sasa na tukubaliane, mimi nakujua wewe hoe hai. Kwa hiyo kwenye uwekezaji mimi najua nitawekeza zaidi.
Sana.
Kwa hiyo ina maana mimi kama nawekeza 70%, wewe lazima uwekeze 30% sasa iliyobaki.
30,000 sio shida, imadi tu mafanikio yetu tujue tunapataje.
Sio 30, 30%.
30%, 30,000 au sijaelewa.
Yaani mfano tunaanzisha hichi kitu labda kina thamani ya milioni labda 100. Kwa hiyo inabidi mimi nitoe milioni 70, wewe utoe milioni 30.
Sasa
3 EFM Mwanza.
Wewe mzee wangu.
Ona.
Rafiki yangu shemeji yako anazingua kinoma.
Stani. Mwanamke anakusumbua karne hii, acha ujinga wewe, achana naye. Wanawake kibao wamejaza na wanatafuta na umestani huyo, akili zinafanya kazi.
Niko naye hapa anakusikia.
Upo naye? Sasa si umuoe sasa.
91.3 EFM Mwanza.
Bwakila.
Mafungunyula.
Hebu acha huo utoto. Nimekaa naangalia hapa mitihani yako, mtihani wa hesabu hujajibu hata swali hili moja. Kwa nini sasa?
Astaghfirullah. Mjomba wewe, yaani wewe kwenye usaulifu wewe. Hey. Wewe umeniambia sio kila kitu unajibu. Ukimya nao jibu. Sio wewe.
Ndio usijibu kwenye mtihani kweli?
Ukimya?
Jibu.
Salamu alaykum.
103.3 Mbeya.
Dodoma.
Stani. Umenishawishi niingie mchezo. Wallahi mama alipolala baba na kuapia.
Mchezo ukisha siingii tena majina mawili.